Lakini upande wa pili midomo tumezoea, walimvisha jezi Luis Miquissone wakati akiwa anaenda Al Ahly, kwamba walisema ya kwao na anacheza kwao, mwisho wa siku yuko Al Ahly. Kwa hiyo wale ndo walivyo. Nasikia kelele huko wanalia.
Hawatobi macho yao. Hawatobi macho yao.
Oh, kwani vipi? Oh, kwani vipi? Nasikia utopolo huko wanalia.
Kwa hiyo yule mwizi wetu tulikuwa tunamtafuta, anatafuta makombe ili aondoke nayo. Bahati nzuri tumempata, kwa sababu kila kona tumegonga kila kona, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu tayari huyo hapo mbele.
Tumempata, tumempata.
Sasa tumemkosa kote.
Mwali kapatikana.
Wasitegemee sisi kama Simba, wasitegemee wao kwenye maisha yao, tutawaacha, hatutawaacha kamwe. Na huyo Mayele tena hatetemeki katika maisha.
Dawa yake inaitwa Inonga.
Huyo kashakatwa moto kama Makambo alivyokatwa moto.
Kabisa.
Unazungumziaje kiwango bora sana kwa Banda, Peter Banda?
Peter Banda kaja, unajua sio yeye Peter Banda. Watu wafupi siku zote changa zao moto. Hata Morrison alipoondoka kaondoka tu, ni madhaifu yake, hatujui uongozi wetu umeamua nini. Lakini watu wafupi ni watata, dada yangu, usiambiwe mwandishi huwa waogopi chochote, alafu ni wafanya mazuri tu, mabaya madogo madogo kwao ni madhaifu.
Hatuna baya, hatuna baya, hatuna baya.
Peter Banda mimi na uhakika anakaba nafasi nyingi sana, atakaba nafasi ya Miquissone, atakaba nafasi ya Morrison, na uhakika ni mtoto mdogo, alafu ukiliangalia ni chipuko jipya linacheza linajiachia.
Kipindi cha kwanza wanaonekana wachezaji kwa mfano upande wa mastreka wakufanya vizuri. Kwako wewe unadhani kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Young Africa kwenye mchezo wa nusu fainali unaozungumziaje?
Unajua unapozungumzia Seka, labda tuseme kwa pale mbele forward, kwa forward yani pale pamekuwa na kimgogoro kidogo, lakini tuna uhakika hayo madhaifu walichokitizama leo wana uwezo wa kuyatengeneza, lakini sisi hatumzungumzi kwa sasa hivi. Tunapomzungumzia Yanga, Yanga tumemtafuta mpaka hadi chumba cha bibi tumempata, tumemkosa huko, huku mwishoni tumekuja kumpata. Wewe unadhania inakuwaje? Sio burudani huu? Tutawatafuta popote, wapange Mwanza, wapange Bukoba, wapange Shinyanga, wapi, sisi tutawatafuta tu.
Unasema Yanga fanya wote sasa hivi wanaitwa.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu tumefanya ibada usiku na mchana, imekuja huyo kachungulia ta watu wamwache.